Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hija ya 40 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini DRC kuanzia tarehe 31 Januari hadi tarehe 3 Februari 2023 inanogeshwa na kauli mbiu "Wote wapatanishwe katika Kristo Yesu." Baba Mtakatifu Alhamisi tarehe 2 Februari 2023 amepata fursa ya kusikiliza ushuhuda uliotolewa na Katekista Olivier Buluza Onkoni aliyemshukuru Baba Mtakatifu Francisko kwa barua yake binafsi Motu Proprio Antiquum Ministerium, yaani huduma kale, ambayo imeanzisha huduma ya katekista ambayo kimsingi ni huduma kale. Maandiko Matakatifu yanataja huduma mbalimbali zinazotolewa na Mama Kanisa. Mwenyezi Mungu katika Kanisa ameweka mitume, manabii, walimu, watenda miujiza pamoja na watu waliokirimiwa karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Mwinjili Luka katika utangulizi wa kitabu cha Matendo ya Mitume anaelezea umuhimu wa mafundisho yake kwa Wakristo na kwamba kuna haja ya kushirikishana tunu msingi za maisha kama alama na matunda ya katekesi ya kweli. Karama mbalimbali ndani ya kanisa zilipania kutoa huduma kwa ajili ya jumuiya, yaani diakonia. Mtakatifu Paulo, mtume na mwalimu wa mataifa, anatambua karama za Roho Mtakatifu na tofauti zake, lakini zote zinapata chanzo na asili yake kutoka kwa Roho Mtakatifu anayemgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Katekista Olivier Buluza Onkoni amekazia umuhimu wa ushuhuda kama sehemu muhimu sana ya kurithisha imani. Amelitaka kanisa kuhakikisha kwamba linawaandaa vyema makatekista ili waweze kutekeleza vyema dhamana na wajibu wao. Makatekista ni watu wanaokabiliana na changamoto mbalimbali, lakini hadi sasa hawajakata wala kukatishwa tamaa, bali wanaendelea kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu, sadaka na majitoleo yao, ili waamini waweze kuishi kikamilifu ile imani ya Kanisa. Wanawashukuru maaskofu kwa kuwawezesha kupata mafunzo endelevu sanjari na ujenzi wa kanisa la Kisinodi. Makatekista wataendelea kuwajibika katika kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, daima wakijitahidi kuwa waaminifu kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea ushuhuda uliotolewa na katekista Olivier Buluza Onkoni kwa upendeleo kama alama ya kuthamini na kujali mchango mkubwa unaotolewa na makatekista sehemu mbalimbali za dunia, ni mtoto.